Mwenyezi Mungu amfungulie Uislamu. Ndugu yangu, kusilimu ni maneno mangapi?
Yes. Wawili.
Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi. Tunatafsiri kwa Kiswahili. Sawa ndugu yangu? Sema nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo,
Sema nakiri kwa moyo.
nakiri, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Akili kwa moyo. Akili kwa moyo. Na kutamka kwa ulimi. Hakuna mola apasaye kwa hila kwa haki
isipokuwa Allah,
isipokuwa Allah.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikuwe Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Kwa hayo machache nimekuwa Muislamu.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Wewe unaitwa Otieno ama namna gani ndugu yangu?
Mimi naitwa pia.
Otieno, Otieno serikali. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Ungependa jina gani ya Kiislamu? Huyu anaitwa Ali Karanja, ni Kikuyu. Huyu anaitwa Salim Ngugi, ni Mkikuyu. Huyu anaitwa Hassan Mrefu, ni Mluya. Sawa ndugu yangu, na Wajaluo Waislamu tuko nao, mmoja wao ni wewe.
Sawa.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Chagua tu. Kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Musa mtume wa Mungu, kuna Isa mtume wa Mungu.
Ibrahim.
Ibrahimu baba wa imani. Karibu sana ndugu yangu, ukae kama Ibrahimu. 6 verse 62.
26:62. Yesu kuhani akasimama. Aha.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Santi. Anaambia Yesu, wewe Yesu lazima ujibu neno. Aha.
Hawa na kushuhudia nini?
Hawa Wayahudi wanakushuhudia nini Bwana Yesu?
Lakini Yesu akanyamaza.
Akafanyeje? Yesu akanyamaza, rafiki yangu. Aha.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na kuapisha utuambie mwana mpe. Rafiki yangu, tulia kwanza, tunamaliza. Niangalie hapa, sikiliza andiko.
Anakusikia
Yesu amepelekwa mahakamani, anaapishwa kwa Mungu aliye hai, sawa? Atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Ina maana Yesu majibu yake mimi na wewe tuichukue tuifanyie kazi, sawa?
Acha tuchukue tusikie ni nini amemjibu
Haya, mpe mzee amalize.
Huyu ni mtu wa kuelewa.
Naam, nampenda sana huyo rafiki yangu.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
Naam, wewe ndio umesema. Lakini sasa sikiliza rafiki yangu, Yesu anajibu ule kuhani na Wayahudi wote, nawaambieni tangu sasa wanani akifanyeje?
mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe. Mpe. Ina maana Yesu amesema yeye ni mtoto wa nani?
wa Adam.
Adam ni Mungu, ni mtu?
Yes.
Ni mtu, sawa?
Si mtu.
Adam si mtu.
Adamu ni mtu,
Ana amejiita mwana wa nani?
mwana wa Adamu, lakini amesema ya kwamba mtamuona mwana wa Mungu akiketi kuume kwake.
Ina maana Yesu ni muongo? Naam. Amna, rudia tena.
Ni nani huyo amesema ambaye ataketi kuume kwake?
Wacha arudie, sikiliza, rudia.
Usitafsiri vile unataka.
Alafu rafiki yangu, twende tu taratibu, usinipeleke mbio.
Inasema.
Wacha mzee arudie kisha maiki yako. Aha.
Inasema.
Naam.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Safi. Naam. Wewe Yesu jibu neno.
Hawa na kushuhudia nini?
Hawa Wayahudi wanakushuhudia nini Yesu?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu kimya, akamwambiaje wewe kwani?
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Na kuapisha utuambie ni Kristo. Maliza.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa, rafiki yangu, chukua majibu ya Yesu. Yesu ndiye anajibu. Aha.
Naam, wewe ndio umesema rafiki yangu.
Wewe umesema, lakini nawaambia, naambieni tangu sasa
Lakini sasa Yesu anatuambia tangu saa hii tuko hapa kwa maji.
mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Mwana wa Mungu. Safi. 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 Katika mpe.
Mimi kulingana na vile naelewa, mwana wa Adamu alikuwa akiongea ni mwana nani?
Naam. Nauliza hivi, andiko hiyo umeliona?
Unajua Yesu kuzaliwa amepitia ndani ya mtu, amezaliwa kama mwanadamu.
Tulia rafiki yangu. Umeuliza kama mbona Waislamu wanasema Yesu si mwana wa nani?
Si mwana wa Mungu.
Nikakwambia Yesu mwenyewe ndiye amekataa si mwana wa nani.
Mimi nafikiri Wayahudi,
Njoo, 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 karibu rafiki yangu, njoo. Njoo, njoo, mwenzako ametu.
nafikiri
Nasema hivi, andiko hilo ni la kweli, ni la uongo?
ni la ukweli,
Yesu anasema yeye si mwana wa nani?
lakini
Nasema hivi, lakini ndio imefanya kanisa mingi mmefungua. Narudia, nasema hivi, Yesu amesema si mwana wa nani?
alisema si mwana wa Mungu, alisema yeye ni mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu ni mkweli, ni muongo?
Ni ukweli, si muongo.
Asante. Yesu amesema yeye si mwana wa nani?
Imetosha, imetosha baba.
Nilikuwa nataka ujue ni kwa nini aliwaambia hivyo.
Unataka ingine? Nini? Kwa nini?
Unajua wao walikuwa wanamuuliza kwa nini wewe unajifanya mwana wa Mungu?
Aha. Hakuna kujifanya hapo. Unataka irudie mara ya mwisho ama umetosheka? Arudie.
Acha arudie.
Ehe, rudia baba.
Haya, wacha arudie, mkae wanafunzi mongoje. Inasema, wacha turudie.
Aha. Aha.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno?
Safi. Safi. We Yesu jibu neno, si kujifanya. We Yesu jibu neno. Yesu ako mahakamani rafiki yangu. Aha.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia,
Sikiliza rafiki yangu, hiyo ni mara ya pili. Kuhani mkuu akamwambia mara ya pili.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kwanza Yesu kwanza mpaka anaapishwa kotini hapo na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Maliza.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu anakuambia pia wewe hapo rafiki yangu, wewe ndio umesema ni mwana wa Mungu, lakini safi.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Safi. Maliza. Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Katika mpe.
Anayo.
Rafiki yangu, hilo andiko liko ama hamna?
Mimi
Ama unataka usome mwenyewe?
kulingana na vile nasikia, msikuwe mkisoma neno moja.
Naam.
Ni vizuri kusoma, unaenda unajua ni nini amewajibu, si ndio?
Aha.
Na tukuje kuelewa yeye ni mwana nani.
Subiri hapo hapo. Unataka usikilize vizuri rafiki yangu hiyo. Kwa nini mwandishi wa Biblia aliweka chapter na verse? Alikuwa na sababu yake. Mbona nyinyi wazungu wanatoka Italy juu ya John 3:16 peke yake? Wewe vipi rafiki yangu?
Ewe.
Twende mzee.
Ameongea kinyumbani kabisa huyu.
Wewe kalia chini bwana, mpe hiyo kiti akae.
Ngapi Timotheo ya kwanza ngapi ngapi?
3:14. Tulia mzee wewe, tulia.
3:14.
Tulia chini kidogo rafiki yangu.
Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni.
Kila andiko lafaa kwa mafundisho.
Wa pili.
Aha. Tatu.
Maisha yangu
Aha, alikuokoa.
yale bado, lakini ananiokoa siku zote.
Anakuokoa siku zote.
Naam.
Unasemaje tuangalie Yesu anavyoagiza mambo ya kuokoka?
Inategemea, unajua, wajua kuokoka ni roho ya mtu. Naweza kuwa nimeokoka lakini bado natenda maovu
Haina maana wewe umeokoka nusu.
kidogo. Mimi nimekwambia sijaokoka.
Haujaokoka. Asante. Mpe huyo mwingine pasta. Aha, habari mzee.
Salama.
Mimi naitwa Ali, Yesu alitoka kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wanakuita nani babangu?
Mimi naitwa Pius,
Pius Mwiru.
Mwana Pius Mutuku.
Asante. Wenesa.
Ni sawa.
Tunaenda kuteta maondo mangaiba.
Ni sawa.
Karibu kwa mkutano wa Waislamu. Sijui kama Mutuku uko na swali ungependa kuuliza Waislamu, maana nimenishtua pale karibu ni faint. Huyo mzee nikimbize hapa Mama Lucy kwa kusema umeokoka. Sijui unasemaje?
Kwa kuokoka. Kuokoka, nimeokoka.
Mhm.
Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Aha.
Aliniokoa.
Asante. Unasemaje niulize Yesu kama wewe umeokoka kweli?
Uulize Yesu.
Kwa Biblia hapo Yesu ako kwa Biblia ndio namuuliza Mutuku ameokoka Yesu?
Kabla umuulize, nina swali.
Naam. Uliza.
Unaamini Biblia?
Naamini Biblia inasema kweli na naamini Biblia inasema uongo. Ikisema uongo naamini hapa imesema uongo, ikisema kweli hapa naamini ukweli.
Unaamini Quran?
Qur'an naamini 100%
Inaamini inasema uongo ama inasema ukweli?
Inasema ukweli.
Lakini Biblia inasema ukweli, inasema uongo.
Hebu nikuulize kidogo babangu.
Swali, jibu tu.
Ndio, ndio.
Inasema uongo, inasema ukweli.
Ndio. Unasemaje tuangalie ukweli moja na uongo moja?
Kama inasema ukweli na uongo, sikuulizi swali mimi.
Subiri baba.
Lakini mimi naelewa ya kwamba chochote kile kimesemwa katika Biblia ni ukweli.
Naam. Ungekuwa mkweli rafiki yangu, ungeniuliza aje wapi Biblia inasema ni uongo?
Niambie hapa.
Aha, 1:25 Wakorintho wa kwanza. Simamia hiyo sasa. 25 Wakorintho wa kwanza.
1:25.
Wakorintho wa kwanza.
1 1:25.
1:25. Ama unataka tupite mapito mapya baba?
Usijali baba, mapito haya imetosha.
Haya, safiri. Aha. Ya nini?
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Ya nini? Una nini?
Ai, Mungu anaweza kuwa mpumbavu kweli?
Ndio maliza tumpe maiki atuambie.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hikma zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Asanti. Una nini? Ya nini? Na udhaifu? Ana nini? Kuliko umpe.
Ai.
Mzee, twende taratibu.
Okay, sikiza.
Taratibu tu.
Kwa pamoja tunaenda taratibu tu, sawa?
Taratibu kwanza. Asanti. Andiko inasema kwa sababu upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Mungu ana nini?
Sikiza.
Ndio nasikiliza.
Unajua
Naam. Sijui ndio unifundishe babangu.
nakwambia hivi, wajua sasa ile shida iko ya nini sasa Waislamu huwa mnachukua andiko moja tu hivi na mnaanza yaani kuichambua visivyo.
Naam. Aha. Aha. Aha.
Nataka uelewe ya kwamba kama utaelewa, nataka uelewe ya kwamba Mungu ni roho.
Aha. Naam. Yam. Mungu ni hiyo, sijakataa, Biblia imesema.
Mungu ni roho. Sawa.
Aha.
Na ikiwa ni roho, lazima umuelewe katika hali ya roho, ya kiroho.
Aha. Aha.
Sio ati umuelewe katika mwili.
Ah. Eh.
Huwezi ukaelewa Mungu katika njia ya kimwili na umpate vizuri.
Eh.
Lazima umuelewe katika hali ya roho ili uweze kumuelewa.
Aha. Aha.
Hapa Paulo akiongea mambo haya, aliongea Paulo, aliongea akimaanisha ya kwamba chochote kile kinaonekana kuwa ni upumbavu ama ni kitu hakieleweki.
Aha. Usiongeze, usiongeze.
Sikiza.
Nasema hivi, Biblia inasema usiongeze na usitoe.
Okay.
Kwa hivyo
Imesema nini pale? Imesema nini?
inasema hivi kwa sababu ya upumbavu wa Mungu.
Hiyo upumbavu ya Mungu Paulo anaongelelea mbele, yani katika mwanadamu ni hekima kubwa sana.
Aha. Eh. Eh. Eh.
Anajaribu kumaanisha hivyo, anajaribu kumaanisha chochote kile kinaonekana ni kana kwamba ni upumbavu.
Eh. Hebu subiri mzee, wacha nimkaribishe mzee wa Giarika yako. Mimi maana yake Paulo, tukianza kumsubiri tu, nakupa mwalimu hapa, maiki yako.
Si kwanza tumalizane.
Nakupa mwalimu kwa sababu ya muda. Unanielewa rafiki yangu? Huyu alikuwa altar boy Catholic.
Hata mimi nilikuwa altar boy Catholic.
Asante. Sasa njoo ndio kakupa dawa yako, mpelekane vizuri. Sasa subiri akuelezee huyo maneno. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother, katika hiyo 1:25 sitaki nirudi pale, lakini in one way or the other hauwezi kulinganisha Mungu na upumbavu, na hauwezi kusema upumbavu wa Mungu. Hiyo kwanza ni makosa kabisa. You cannot say like that. So kusema hivyo ni makosa. Huwezi kusema ati upumbavu wa Mungu. Hiyo kwanza ni makosa, because Mungu hana upumbavu, na hiyo ni matusi kumtusi Mungu.
Okay, niko hapa
Hiyo hauwezi hata kujaribu kutetea. So that wacha tusiende kwa hiyo deep, kwa sababu hiyo ni makosa.
sasa. Hiyo sasa mimi nitatetea nikijaribu kukueleza ya kwamba kile Paulo alikuwa anajaribu kumaanisha katika andiko hili.
Na ulitoa wapi alikuwa anataka kumaanisha? Because yeye ako very clear, anasema
Unajua, sikiza, wacha nikwambie kitu moja. Sisi wale tumeokoka, tumeongozwa na Roho Mtakatifu. We are led by the Holy Spirit.
We don't go by sight. We don't go by sight, by what we are seeing. Lakini tunaenda na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante.
Kwa maana jambo hili moja, Mungu wetu, the God we are serving, we are believing in, is a spirit, John 4:24. Na kwa maana ni roho, lazima tumuelewe katika hali ya roho. Kwa maana tukija tumuelewe katika hali ya kimwili, huenda ingawa hatutampata vizuri na hatutamuelewa.
Astaki kudelay sana, lakini hivyo mnamuelewa katika upande wa kiroho. Hebu tuambie Mungu upumbavu wake ni gani? Because the verse is saying like that. Ndio tukakwambia hiyo verse is long. Kwa sababu hebu tueleze wewe katika uelewa wako wa kiroho Mungu ana upumbavu gani? Hata rais, hata chifu hatuwezi kumwambia ana upumbavu. Mungu ndio tutamwambia. God is beyond that. Hata hatuwezi, hata katika uelewa wa kiroho gani, hauwezi kufikiria ati kusema ati upumbavu wa Mungu. No, you cannot say like that. Hiyo ni makosa. So the verse is misleading the people. Kwa sababu Mungu chochote anafanya ni ukweli na ni haki. Hakuna upumbavu, chochote Mungu anafanya ni ukweli na haki. Akikuua ni kweli na ni haki. Akikunyima pesa ni haki. Ukilala njaa ni haki. Hauwezi sema kuna upumbavu. So the verse is misleading the people. Hata ukielewa kwa kiroho wala kwa njia gani, hauwezi kuipurify hiyo verse, hauwezi. Twende kwa swali lingine. Naona unasema sana kuokoka, na Qur'ani inatueleza 21 2:21 Qur'ani, mambo ya kuokoka.
Asikiza, katika upande wa Quran, mimi sijasoma Quran, so ukinisomea Quran mimi haitanisaidia, wala afadhali unisomee ile kitu naelewa na ninajua.
1:5 Petro wa kwanza
1:5 ama 1:8.
1:5 kwanza, mambo ya kuokoka hiyo.
Haya. Oh, mambo ya kuokoka.
Tumpeleke polepole, manake anataja kuokoka na mimi nastuka. Namtolea Qur'ani, anasema hataki Qur'ani. Qur'ani ni huda linas, Qur'ani ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Na hebu unafaa uwe unaijua vizuri sana.
Sio kwamba lazima uelewe. Utajuaje kama hutaki kusikia? Waraka wa kwanza 1:5.
Alafu nipe hizo betri hapa 1:5 wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Petro inasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Twende polepole. Nanyi tunalindwa na nguvu za Mungu,
kwa njia ya imani
tena in the way of faith, kwa njia ya imani.
hata mpate wokovu
Sikiza, hata tupate wokovu
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
The microphone.
Iko hapa na vile ninaielewa. Si hapa Petro anamaanisha ya kwamba tukipata huo wokovu kwa njia ya imani tutapata huko mwisho kabisa. Anamaanisha hivi, tukipata huo wokovu kwa njia ya imani na uende nayo ukiwa ndani yake katika siku za mwisho, hata siku ya mwisho itakuwa utafika kama bado umeokoka. That is what he's trying to say.
Rudia andiko. Kumbe andiko liliongea makosa, angeandika vyenye wewe unavyotafsiri. So mtafsiri wa Kiswahili alikosea. Sasa wewe umekuja kuambia Waislamu hapa huyu kakosea, angeandika hivi, lakini rudia usikie vyenye yeye anasema.
Na alikosa maelezo mengine, ndio maana
Hebu sikia hiyo maelezo vizuri.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Sikiza tena, iko very clear, tunalindwa na nguvu za Mungu hapa duniani.
kwa njia ya imani
Sikiza, ndio unasikia mtu anasema imani yangu mimi ni Mkristo, imani yangu mimi ni Muislamu. Ni imani tunaishi nayo hapa duniani, ile faith tuko nayo.
hata
Sikiza, tukiwa na hiyo faith hata, sikiza, sio tumepata wokovu, no, hii ni Kiswahili.
mpate wokovu.
Hata mpate wokovu ni future tense, sio present tense.
Ni kitu kijacho,
Ni hata mpate wokovu.
hata ulio tayari
Sikiza, sio tayari mmepata, ulio tayari.
kufunuliwa wakati wa mwisho.
Sio sisi tunasema, ni vitabu vinasema wokovu ni siku ya mwisho, sio hapa. Ukiona mtu anatembea nimeokoka, huyu kadanganya. Kwa sababu nini?
Hapana. No.
Wanafunzi 12 wa Yesu hakuna hata mmoja alikuwa ameokoka, na kama iko tutolee mmoja alikuwa ameokoka.
No. Namaanisha hivi, ninamaanisha hivi. Huwezi sema utaokoka wakati wa mwisho Ila hali haujakaa ama hujaweza kudumu katika wokovu wa Bwana. Mitume wa Yesu waliqualify kuwa mitume ama kuwa katika wokovu kwa maana walikaa katika huduma ya Yesu for 3.5 years wakati Yesu alikuwa.
Wanafunzi wa Yesu, je, mlikuwa mumeokoka? 19:23 Mathayo.
Inasema hivi,
Wanafunzi wako wameokoka.
mimi tena mshangaa.
Hebu tuwaulize wao. Unajua
Kwani
hakuna kitu ya kuficha. Wanafunzi tunawauliza direct, je, mlikuwa mmeokoka? Wanasemaje?
mwalimu kwanza, unaokoka dhidi ya nini?
Naam. Ndio hiyo sasa nashangaa.
Inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Sikiza. Sasa sikiza, amekuja kwa wanafunzi na huyo ametaja wanafunzi. Sasa Yesu aliwaona wanafunzi wake macho kwa macho,
amin nawaambieni
Anawaambia ukweli ukweli nawaambia.
ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Asante.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakafanyaje? Sasa wamemuuliza Yesu life, wewe Yesu, nani awezaye kuokoka? Teremka chini.
Yesu akawakazia macho
Yesu aliposikia neno ya kuokoka, kwa sababu ni gumu, akawakazia macho.
akawaambia,
Kwa wanadamu, kwa wanadamu, kwa wanadamu.
kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Malizia. Bali kwa nani?
Kwa Mungu, kwa Mungu haiwezekani.
Bali kwa nani? Lakini kwa wanadamu
Unaokoka dhidi ya nini?
Unajua kuna jambo moja ambao mnajaribu kuikwepesha. Unakwepa.
gani?
Nyinyi mnakwepa.
Leta hii jambo hiyo tulione
Kwa maana kile kinaongelelewa hapa, anaongelelea juu ya wokovu.
kabisa.
Na akiongelelea juu ya wokovu, kuokoka kwa mwanadamu inakuanga ngumu. Kama vile nikikuambia uokoke saa hii, huwezi kubali kuokoka.
Oh, kumbe wanadamu hawawezi kuokoka?
Ukweli. Unajua, unaelewa?
Hawawezi kuokoka wanadamu?
Wengi hawawezi, hawataki kuokoka.
Yesu amesema wengi ama amesema wanadamu?
Lakini kwa maana jambo hili ndio Yesu anajaribu kusisitiza kuhusu, anasema hivi, kwa mwanadamu jambo hili ni ngumu kwake. Unaona?
Hebu rudia hiyo andiko.
Mwalimu, mimi na
Rudia tu vyenye iko. Unajua mimi nafurahi kwa sababu ana twist maandiko ili imfeve. Duniani hakuna kuokoka. Kwa nini kuokoka? Huwezi kujiepusha ati wewe huwezi kufanya dhambi. Wewe sio maasumu, ati wewe ni maasumu.
unaokoka na nini? Unaokoka na
Ati unaokoka na nini?
Hebu msomee alafu atatuambia ameokoka na nini.
19:23. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Ehe.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakauliza kwa sababu hawajaokoka. Kama wameokoka hawangeuliza Yesu hivyo, maanake hawakuwa wameokoka. Malizia kwanza.
Nasema hivi. Nataka munielewa ya kwamba sio ati walikuwa wanauliza haya maswali kwa maana wao hawakuwa wameokoka.
Kuna andiko moja wanafunzi wa Yesu waliokoka.
Mimi naelewa ya kwamba, sikiza, mimi naelewa ya kwamba kwa maana walikuwa chini ya Yesu, walikuwa chini ya mafunzo ya Yesu, walikuwa wameokoka.
Wapi imeandikwa walikuwa wameokoka?
Ngoja. Kwa maana si nyinyi mnakuanga chini ya mafundisho ya Mtume Muhammad, si ndio?
Kabisa.
Na mna believe in Muhammad, si ndio?
Kabisa ni nabii.
Vile mnaamini juu ya Muhammad, pia mimi naamini juu ya Yesu na kile alikuwa anafunza ni cha ukweli.
Hebu na sisi sikia sisi mafundisho ya Muhammad 2:21 anatuambiaje kuhusu kuokoka?
Sasa ameturudisha kwa Qur'ani.
Muhammad anatuambia kuokoka sio hapa. Vyenye Yesu alisema sio hapa, ni huko, ili usiingizwe motoni.
2:21.
Lakini ukitembea duniani kila mtu ana dhambi, so hauwezi kusema umeokoka ati huna dhambi. Wewe ni binadamu, wewe sio malaika.
Mwalimu
Wewe unafanya dhambi leo, kesho unatubu. Sote hatujaokoka, tunaomba Mungu atuokoe na moto wa Jahannam, tusiingie motoni, tuingie paradise, ndio utakuwa umeokoka. Lakini ukitembea duniani nimeokoka, umeokoka na nini wewe?
ndio
Wewe ni binadamu kama sisi.
amekataa kutuambia ndo anaokoka dhidi ya nini.
Umeokoka kwa nini?
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye
Sikiza sasa, Muhammad Anatueleza tumwabudu Mungu hapa duniani, ambaye
Ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu
ametuumba sisi na wale wa kabla yetu Mungu
ili mpate kuokoka.
ili tupate kuokoka. Kuokoka siku ya mwisho, usiingie motoni, uingie paradise. Duniani ni kufanya kazi, vyenye unaenda unapeleka mtoto kwa class, anasoma, mwisho anafanya mtihani. Akifanya mtihani anaenda klasi ingine, anafaulu. Sasa ukiwa duniani hauwezi kusema umefaulu, kwa sababu haujui kama kesho utafanya dhambi. Utasemaje umeokoka? Maana yake wewe uko duniani, wewe ni mtu wa paradise direct. Lazima uwe binadamu. Leo unafanya makosa, alafu kesho na nini? Marko 13:13, alafu tumsalimie kaka.
Marko 13:13 inasema hivi.
Na hakuna mwanafunzi wa Yesu katika 12 aliyesema nimeokoka. So I don't know where you are getting this point from.
Sijui huyu anaokoka na nini, haja tuambie anaokoka na nini.
Hajatueleza umeokoka na wasichana ama umeokoka na dhambi gani, umeokoka na wizi, umeokoka na gani?
Unajua kuna kuokoka.
Specific which 13:13 baba.
Inasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
Sikiza, Yesu anasema hapa duniani mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
lakini mwenye kusubiri hata mwisho
Sikiza, Yesu ako clear, anasema mwenye kuwa na subra hata mwisho ndiye.
ndiye atakayeokoka.
Hebu rudia hiyo andiko. Unajua, wacha tusiambie watu wadanganywe. Watu waambie, anasema mwenye atasubiri hata mwisho, sio saa hii, mwisho.
Nanyi mmekuwa mkichukiwa, mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusubiri
Sikiza, mwenye kusubiri
hata mwisho ndiye atakayeokoka.
mwisho. Sasa ni sawa sawa, mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atalipwa.
Angalia hapa. Tutachukiwa na watu wote. Tutachukiwa na watu wote.
Lakini mwenye kusubiri
Yule atakaye subiri hata mwisho ataokoka.
hata ndiye atafanya. Kumbe kuokoka ni nini?
Unajua inamaanisha nini? Look here, my friend. Unajua inamaanisha nini?
Tueleze.
Unajua inamaanisha nini?
Tueleze.
Siku hiyo unasema siku ya mwisho. Siku hiyo unasema siku ya mwisho itakuwa ni kwa wale kwa atakayedumu kama wameokoka. Siku ya mwisho itakuwa kama wameokoka bado.
Haijasema hivyo.
Kiza, nataka nikueleze, nikuulize swali kabla hatujaendelea.
Uliza sasa, uliza.
Niulize hivi. Kwa maana mnasema kuokoka ni siku ya mwisho.
Sio sisi vitabu.
Sikiza, hata Korani yenu inasema hivyo tu.
Imesema mwisho, Biblia imesema ni mwisho.
Sikiza, hata Korani yenu imesema hivyo.
Ni kweli.
Niulize hivi.
Na.
Je, huko juu mbinguni tutaenda na mwili ama tutaenda na roho?
Sisi tunaenda na mwili, watu wanafufuliwa na mwili. Ndio nasikia kuna kufufuliwa. Kinachofufuliwa ni mwili, kwa sababu roho haikufi. Roho haikufi. Roho unasemekana umekufa, ni ile roho inatenganishwa na mwili wako. Roho inatolewa katika kiwiliwili chako. Alafu siku ya mwisho ile roho inarudishwa katika kiwiliwili chako, mwili wako unafufuliwa kutoka makaburini. Watu wanafufuliwa kutoka makaburini yao. Namna walivyokuwa duniani binadamu, hivyo hivyo ndio wanafufuliwa wakiwa binadamu. Kama ulikuwa mwanaume unafufuliwa ukiwa mwanaume, lakini unafufuliwa ukiwa uchi, namna ulivyozaliwa ukiwa uchi. So mkifufuliwa mkiwa uchi, munasimamishwa katika uwanja wa hukumu. Kama ulifanya matendo mazuri unahukumiwa, unaenda paradiso. Tulia, umeniuliza. Kama ulifanya matendo mabaya unahukumiwa, unaenda motoni. Qur'ani 40:40. Umeuliza swali, wacha tukupe kifungu moja tu.
Na sasa nikuulize, sasa umefufuka.
Naam.
Sasa hapo na umefufuka hivyo, utaokoka namna gani? Na kama hapa chini au haukuwa umeokoka, utaokoka namna gani?
Unaokoka hivi.
How?
Ndio nakuja. Unaokoka hivi. Unaokoka usiingizwe motoni. Unaingizwa paradise. Ukiingizwa paradise usaokoka na moto wa jehanamu. Wewe hautachomeka. Lakini ukiingizwa motoni wewe haujaokoka, wewe umeenda motoni kuungua, kwa sababu Mungu ndiye anakuokoa wewe. Usiende motoni, ingia paradise.
40:40 Qur'an.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Lakini duniani huwezi kuokoka. Utaokoka na nini duniani?
Unaokoka na nini? Mimi
Tunaokoka na moto wa Jehannam. Uingie paradise, usiingie motoni.
atuambia unaokoka na inasema afanyaye baya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
40:40 Qur'an. Sikiza, katika Uislamu ukifanya matendo mabaya utalipwa sawa na hayo mabaya yako unayoyafanya.
na afanyaye wema
Na ikiwa wewe unafanya vitendo vizuri,
akiwa mwanaume au mwanamke,
uwe ni mwanaume au mwanamke,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
wafanyaje? Basi hao ndio watakuwa wameokoka. Kwa sababu gani wameokoka na moto wa Jehanamu? Wameingizwa paradiso, wameenda huko kustarehe.
Jamaa ameokoka, sijui ameokoka na nini?
Lakini na swali moja pia nataka nimuulize, mpe microphone.
Haya.
Brother, wewe ni Mkristo, si ndio?
Kweli.
Asante sana. Swali yangu ni moja, ningependa kujua.
Uliza. Niulize mimi.
Huwa mnatoa sadaka?
Ehe. Tunatoa sadaka, hiyo ni kweli.
Asante.
Kwani makosa kutoa sadaka?
Hapo ndo nakuja, wala sio makosa. Ni lazima utoe sadaka.
Yes.
Lakini katika Ukristo na mafunzo ya Ukristo inafundisha sadaka inapewa watu wa gani?
Sadaka.
Naam.
Kuna sadaka mara nyingi.
Nimeuliza ile sadaka unatoa fungu ya 10, sadaka unatoa 300 nini? Inafundishwa katika Biblia sadaka ni watu gani wanafaa kupewa. Because nimeona watu wakipewa wachungaji sadaka.
Ni makuhani. Ni makuhani.
Wapi andiko makuhani wapewe sadaka? Kwa sababu kwa mfano Qur'ani 9:60. Hebu angalia Qur'ani yetu inasema sadaka nani wanafaa kukula. Kwa sababu hapa ndio kuna shida. Lau kama sadaka ingeenda kwa wale watu wanahusika, leo hatungekuwa na mtu anajenga kanisa hapa mwingine hapa. Ingejengwa kama msikiti mmoja pale, watu wote wanaenda pale. Lakini sadaka, sikiza, Qur'ani inasema inafaa kuliwa na watu gani? Sadaka hufai kupea mtu ambaye ana uwezo. Mtu wa pikipiki anafaa kupea sadaka mtu wa mguu, mtu ambaye hana uwezo wa kununua pikipiki. Mtu wa gari anafaa kupea mtu anayetembea mguu, maskini. Sio wewe maskini upatie tajiri sadaka, hiyo ni wizi. 9:60, sikia sadaka ni ya watu gani?
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa
Sikiza, Qur'ani inatueleza sadaka inapatiwa watu hawa.
makafiri na masikini.
Mafakiri, sio makafiri, mafakiri.
Mafakiri,
Mafakiri ni mtu hajui leo atakula nini wala kesho atapata nini. Na wa pili anayefaa kupewa sadaka ni masikini katika Qur'ani.
masikini
Masikini ndiye anafaa kupewa sadaka.
na
Sasa tulia, sasa swali mimi najiuliza, mtu anayetembea na Range Rover na anapewa sadaka na mtu anayetembea miguu, nani anayefaa kutoa sadaka katika hawa watu wawili? Ni huyu wa Range Rover ndiye apatie huyu anatembea miguu. Lakini wachungaji wengine, mtu anatembea na Range Rover na anakuambia utoe sadaka umpatie. Nani aliyesema? Yesu miaka yote ameishi duniani hajawahi chukua sadaka. Nani aliambia watu wachukue sadaka kama ni wafuasi wa Yesu? Yesu anasema wanafunzi wake wasichukue sadaka. 10:7 Mathayo.
Inasema
Hapa ndio kuliingilia watu wakachezea neno ya Mungu ikawa ni biashara. Badala ya watu wapatiane neno ikawa ni business. Sadaka inapewa maskini, na kama wewe unapeanga tajiri ujue hiyo yote umepoteza. Kuanzia leo tafuta maskini kwa kijiji yako, patia maskini, hiyo ndio sadaka Mungu anataka.
inasema
10:7 Yesu anakataza wanafunzi kuchukua sadaka.
na katika kuenenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi,
hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
ambieni watu ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Mmepata bure,
Yesu anasema hiyo kipawa mumepata bure kutoka kwa Mungu.
toeni bure.
Malizia chini.
Inaendelea kusema
Ukifanyia mtu muujiza Usilipishe.
Usichukue dhahabu
Yesu anakataza wanafunzi wake wasiitishe watu dhahabu, atilete 500 nikufanyie muujiza, hiyo ni wizi. Malizia chini.
wala fedha
Wala fedha. Yesu amekataza wanafunzi wake wasichukue pesa kwa mtu ndio akufanyie muujiza. Malizia.
wala mapesa
Wala mapesa mapesa, Yesu anakataza wanafunzi wake wasichukue kwa mtu.
mshipini mwenu.
Yesu mwenyewe anakataa sadaka. 12:7 Mathayo.
Saba inasema
Tulia hapo uniambie wewe aliyekuambia upatie mchungaji sadaka nani na imeandikwa wapi? Nakupa nafasi.
lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Yesu anasema kama mngelijua maana yake maneno haya, mimi Yesu nataka rehema.
nataka rehema wala si sadaka.
Na ndio Yesu hajawahi chukua sadaka kwa mtu. Mpe maiki. Nyinyi mnaoitisha sadaka maskini.
Anayo
Nataka muelewe ya kwamba kitu moja, sababu ya Yesu kutochukua, kwa maana alikuwa Mungu,
Wanafunzi wake, tuachane na Yesu. Wanafunzi wake kuna mahali walichukua sadaka?
wanafunzi wake.
Hiyo ya Yesu kuwa Mungu tutakuja. Mimi najua kwanza tumalizane hii ya sadaka.
Kwani wacha nikuulize swali.
Wanafunzi wa Yesu 12 kuna mahali walichukua sadaka kwa mtu?
12. Judas Iscariot kazi yake ilikuwa nini? Alikuwanga nini? Judas Iscariot alikuwanga nini?
Tuonyeshe alikuwa nini? Alikuwa nini?
Si alikuwanga treasurer wa Yesu?
Wapi imeandikwa?
Anakuuliza, unajua? Wacha kuepa.
Sijui. Sijui. I'm innocent. Tuonyeshe mahali sadaka Yesu wanafunzi wake walichukua sadaka, kwa sababu Yesu amewakataza kuchukua sadaka na wachungaji wanaitisha
Wacha kuepa. Katika Mathayo, sikiza, wakati alikuwa anawatuma aliwaambia wasichukue.
kabisa.
Lakini ukienda katika Luka anasema ya kwamba, ukienda katika Luka sasa, ukisoma tu katika Mathayo aliwaambia, wakati alikuwa anawatuma alikuwa anawaambia hivi, na kuna sababu ile aliwaambia msichukue kitu. Aliwaambia kwa maana msichukue kitu mahali mtakavyo, kwa maana mkienda huko mtashughulikiwa.
Mpe huyu 18:18 Luka baba.
Nyinyi mnapoteza wetu. Nyinyi mtapoteza watu sana.
Tumeuliza sadaka. Unajua tukiuliza sadaka najua mnakasirika, sababu mnajua hapa ndio wizi inaingilia.
keti.
Sadaka haipewi mchungaji, sadaka inapewa maskini. Tafuta mtoto hajaenda shule, nenda umpeleke shule, hiyo ndio sadaka nzuri. Sadaka inapewa ule maskini hawezi nunua kiatu, ndio Mungu atakulipa. Wewe unaenda kupatia mtu anatembea na Range Rover sadaka 1000. Na yeye ako na Range Rover, ndiye anafaa kukupatia. Mimi najua hapo ndio mnaumia na ndio ukweli. Yesu hajaichukua sadaka kwa mtu, wanafunzi hawajaichukua sadaka kwa mtu. 18:18, sikiza tajiri aliuliza nini?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Sikiza, huyu ni tajiri alikuja kwa Yesu akamuuliza, akaambiwa nini?
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate nikurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Asante. Asante. Asante.
Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Yesu akamwambia nini?
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Akamwambia yule tajiri, umekosa kitu kimoja peke yake. Kitu gani hicho?
Hizo ulivyo navyo vyote
Uza mali yako yote ulete kwangu.
ukagawanyie masikini, nawe
Amemwambia ulete kwangu ama ugawanyie maskini.
ugawanyie masikini.
Kumbe Yesu anasema matajiri ndio wanafaa kutoa sadaka, wapatie masikini. Yesu hajamwambia uza uniletee. No, Yesu anamwambia uza, patia masikini. Na Qur'ani imesema sadaka ni ya masikini. Ndio unaona watu wanatembea na Range Rover. Toa sadaka. Kumbe sio hiyo, wewe maskini ndio unafaa kula hiyo sadaka, lakini imedivertiwa, inakuliwa na matajiri. Ukimuuliza wapi umeambiwa uchukue sadaka, analeta hakuna. Sadaka ni ya maskini. Ndio unaona maskini wengi tuko nao hawapewi haki yao ya sadaka.
Anakataa sema baba.
Sadaka ipewe maskini. Mpe huyo wa mwisho. Alafu amesema Yesu Mungu. 2:5 Timotheo.
2:5 Timotheo anasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Angalia, Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu. Kuna Yesu na kuna Mungu. Yesu ametumwa na Mungu, ametumwa kuleta risala ya Mungu. Yeye sio Mungu.
Sawa, si Mungu kulingana na wewe.
Sio mimi, maandiko.
Kulingana na wewe. Nisomewe First John.
First John tu kuanzia 1.
First chapter baba, tusikie huyu mwingine.
Waraka wa Yohana wa kwanza.
Lakini sadaka tumesikizana, sadaka ni ya maskini. Hata kama ulikuwa nayo Sunday usipatie mchungaji, patia maskini.
Waraka wa Yohana wa kwanza ngapi?
Maskini utabarikiwa sana. Sauli yako.
Waraka wa Yohana wa kwanza ngapi?
Chacha baba.
Inasema lile lilikuwako tangu mwanzo, tulilosikia, tuliloliona kwa macho yetu, tumelitazama na mikono yote ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima.
Chacha baba, tuende kwa mwingine.
Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwa
Ukisoma Yohana 1:1, ungesema hivyo. Injili ya Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nende 10. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tujue.
Ndio hiyo.
Hello. Unanipata sasa?
Vizuri sana.
Imesema nini?
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naam baba.
Na mstari wa 14
Imesema naye neno alifanyika mwili
na akakaa
akakaa nasi, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee aliyetoka kwa Mungu, sio utukufu kama Mungu aliyetoka kwa Mungu. Yohana hiyo hiyo 14:28, kabla hajaenda hiyo hiyo Yohana 14:28, hiyo Yohana umesoma moja moja.
Nyinyi sikiza, nimewasikiza kwa makini sana, lakini kile mnafanyanga nyinyi mna twist mambo, kwa maana hao hawajasoma Biblia sana ili mwaweke kwa mfuko.
Sawa. Hebu nitwistie hii 14:28 na usiondoke wewe, ututwistie hiyo 14:28, hiyo hiyo ututwistie.
28 inasema
Rudi hapo, rudi hapo usikie. Ututwistie hiyo 14:28, atwisti hiyo.
njoo tu. Inasema mlisikia kwamba mimi nalawaambia,
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi Yesu niliwaambia naenda zangu kwa nena narudi kwenu.
naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngelinipenda
Kama mungelinipenda mimi.
mngelifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Yesu anasema naenda kwa Baba, maana huyu Baba ambaye ni Mungu,
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Mungu Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Sasa atakuwaje yeye ndio ule ule Mungu? Na anasema God is greater than me. Mpe huyu mwingine wa mwisho.
Anasema tuna madharau.
Sawa, mpe huyu wa mwisho. Unajua haki ndio hiyo. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Paulo.
Paulo, lete swali yako. Mambo ya sadaka tumemaliza. Sadaka patia maskini.
Kidogo mimi jambo nitakalosema.
Una swali?
Jambo nitakalosema ni kwamba inaonekana kwamba mnavyomaanisha ama mnavyochambua Biblia na Qur'an ni kwamba kuna maneno, baadhi ya maneno katika Biblia kwamba yanapoteza Wakristo.
Naam baba.
Ukweli ama uongo?
Kabisa nayo hiyo.
Si ndio?
Kabisa.
Sasa jambo mimi lenye ninaweza sema ya?
Kama hii tusiende mbali. Kama hii inawapoteza. 5 wa Timotheo wa kwanza 23. Kama hiyo inawapoteza.
5:23 Timotheo.
Unajua my friend, afadhali uongee ule ukweli uliopo. 5:23, alafu wewe uniambie kama hiyo andiko ni nzuri.
Tokea sasa
Inasema kuanzia sasa usikunywe maji peke yake,
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo
lakini utumie pombe kidogo. Kwa nini?
kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa kupatayo mara kwa mara.
Kwa sababu ya tumbo yako. Ndio unaona watu wengine katika kanisa hawasemi pombe ni haramu, kwa sababu hii inasema utumie. Ndio ukaona Roman Catholic wanatumia kitu inaitwa divai. Divai is wine, ni pombe, na Mungu anakataza pombe, lakini hapa huyu Paulo anakuambia tumia kidogo. Yaani we kama unaweza lewa na glasi 8, we pika 3, lakini pombe ni haramu. Qur'ani inatuambia pombe ni haramu. So hii na Biblia pia kuna sehemu inaambia ni haramu. So hii inapoteza watu. So you must be keen. Unaposomewa chukua vitabu, kaa chini, jisomee pia. Wewe unaweza kuwa ni graduate wa university, lakini maneno ya Mungu unagojea mpaka usomee na mchungaji. Kama wewe hujaijua sadaka hufai kupea mchungaji. There is no any single verse inasema upatie mchungaji sadaka, lakini wamemanipulate watu ili iwe ni kitega uchumi. Lakini sadaka inatakikana ipewe maskini. Sadaka Ililetwa kwa lengo, Mungu ameleta sadaka kwa sababu Mungu ndiye anagawa mali. Kuna matajiri amewapa mali, wale matajiri wakitoa sadaka ziwaendee maskini watoke katika ule umaskini wao. Ndio kuna kitu katika Uislamu inaitwa zaka. Zaka ni katika ile mali yako mwaka mzima, unatoa mara moja mwaka mzima, unapatia maskini, ule maskini naye atoke kwa umaskini apatie maskini mwingine mwaka ujao, ili umaskini uishe katika ile area. Lakini unashangaa katika area mchungaji ndio ananona, waumini wanakonda. Kwa nini wanampa sadaka? Kila mtu anampa sadaka. Kwa nini upatie mtu mmoja sadaka? Sadaka inafaa uangalie nyumba ya fulani amefungiwa nyumba, hana uwezo, ni maskini. Chukua 10,000 zako ndio sadaka yako, nenda mlipie nyumba, mwambie nimekulipia kwa huu mwezi, niombee Mungu. Wewe niambie mwezi mmoja kama Mungu atakufungulia mambo yako. Maskini atakuombea, lakini wewe ndio ukinipatia na niko na Range Rover, takukumbuka kweli? 10,000 mafuta hata haijai Range Rover.
Shehe, mimi sisemi kitu jamani.
Hiyo hamkuwa mnajua, lakini mngeambiwa, walikuwa wanajua kuambia hawataweza kutengeneza mfuko yao.
Naye kwa kweli mimi sijachambua Biblia vile, lakini nimeona kweli
Ngoja kwanza, kama unataka maiki utakaa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ngoja amalize alafu utakaa. Hapo wala usiwe na wasiwasi.
Usiende, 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 usiende.
Haya, lete swali yako basi, tutoke huko, lete swali yako. Sisi hapa tumekuja kutangaza dini ni moja, kwa sababu Mungu ni mmoja. Haiwezekani Mungu mmoja alete Uislamu, alete Ukristo, alete Uhindi na alete Ubudha. Mungu hawezi fanya hivyo. Mungu amelete dini moja. Sisi binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo zetu ndio unaona tunafungua dini tofauti tofauti. Kwa mfano katika Uislamu, ukienda kwa msikiti, president akiwa ni Muislamu ama governor, apate msikiti umejaa, anaswali pale nje, kwa sababu nyumba ya Mungu hakuna governor au maskini, hakuna VIP kwa nyumba ya Mungu, na hakuna siasa kwa msikiti.
kweli hamna.
Hiyo siasa unaambiwa kwenda ukapige huko nje. Hapa ni kumaliza kuabudu, unaondoka mnaenda nje. Unaweza kaa pale mbele, umekaa na minister wa tourist ako hapa na huko unajua, ukitoka nje ndio unaona bodyguard zake, kwa sababu kwa msikiti watu wote wako level moja. Ukifa na wewe ni governor ama nani, unazikwa na kitambaa inaitwa sanda, unafungwa hivyo, hakuna kuzikwa na suti na tai. Sijui nani alisema mtu akifa anazikwa na suti na tai. Hii ni vitu ya wazungu wameletea Waafrika na mkachukua mkaweka mila yenu. Na sanduku ya 300,000.
Vest
Hiyo 300,000 si afadhali wangekuletea wakati uko hai ununue Probox au unatembea nayo unafanya kazi yako.
na vest.
Unaletewa wakati umekufa ya kazi gani? Suti unaletewa ukiwa maiti na hujaivaa suti. Si wakuletea saa hii udunge suti yako utembee tembee hivyo.
Kwa kweli mimi sitaki kupotea.
Kuwa Muislamu. Qur'ani 6:126. Kuwa Muislamu. Kama unataka kupotea kuwa Muislamu.
Yaani kwa kuona ukweli ameona ndio kupotea. Wallahi balai.
6:126.
6:26.
Yaani watu wana madharau. Unaona mama ya mtu amekufa, ya kijana anaishi Nairobi, anakuja anasema huyo mama nitanunua nguo ya nanunua nguo ya 25,000, na mama hajaivaa nguo mpya akiwa hai, anavaanga mtumba, lakini akifa anavalishwa nguo mpya. Mbona hukumletea wakati ako hai akubariki? Baba akikufa kijana anasema nitanunua suti 30,000 ya baba. Baba akiwa hai hajaivaa suti, hata hajui nakaanga aje ikiwa mpya, lakini akifa atavaa. Maiti hawezi kukubariki. Pendeni watu wakiwa hai, acheni kupenda watu wakati wamekufa.
Nigeria hata sasa hivi wameenda mbele, wanawazika kwa Mercedes Benz.
Sasa wewe utazikaje mtu kwa Mercedes baadaye ulete tutembelee 6:126 Qur'an.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim.
Sasa baba
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
basi Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Haya, sijui kama ni huyu ama ni huyu ataharaka.
Ni huyo hapa ndio anacheka.
Umemkubalia? Maana huyu alikuwa ametangulia. Akikukubalia mimi nakupa. Asa. Kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Wananiita Waigwa. Waigwa ya.
Waigwa. Asante. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike.
Okay.
Asante sana. Muislamu lakini.
Ndona twĩ hamwe.
Ndarĩ mũkristiano wa Gathoreki ngĩthama ngĩtuĩka mũithĩramu nĩ kuona maharĩa ĩrĩ.
Ũgĩthama ũkĩgwa.
Aca, ngĩona harĩa merĩ tondũ kũrĩa Gathoreki nderagwo nyue kanini ti koru, ngĩona njohi nĩyo tũninĩte rũrĩrĩ.
Kanini ti koru, kũrĩo nĩkuo kũũru.
Nĩ koru biũ. Huyu anasema ati pombe kidogo sio mbaya, ati ile kulewa ati ndio mbaya.
Kulewa
Yaani wewe unakunywa, wacha nikufunze mambo ya pombe.
kuna tofauti, ona unaongea nikiongea. Kulewa ni tofauti na pombe. Kunaye anakunywa na alewi. Sawa, tuko pamoja ama? Iko.
Sijaipata. Kwanza
Kunaye anakunywa na alewi, yuko.
wacha nikwambie.
Nani huyo? Nani huyo?
Jibu, yupo mwenye kunywa na alewi.
Sijamuona kwa sababu
Nani huyo?
Haya, tafuta vilabuni utaona.
pombe, kabla hujamaliza, kabla hujaenda sana usiende bio ndugathie ihenya, nyendaga kuheo mbũgũ kahora.
Haya. Umuthi rutie ira ndirarĩ haha. No ndũnahe time.
Pombe, ngoja, pombe niko kuhe time, time hiyo hapa tige, usitupoteze.
Ndũnahe time tondũ ndĩrokire ũranjĩra time nĩyathira. Rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ. Nilikuwa nataka hivi.
Pombe inaitwa pombe kwa sababu ina uleo, ina kileo ndani. So usitudanganye, tumeenda shule na tukasoma.
Hapa.
Kwa nini kitu inaitwa alcohol?
Hapo sasa.
Alcohol kwa sababu ina ile ulevi ndani yake. So inaweza kuwa geji yake iko ndogo.
Ngoja, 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 ngoja. Kwa nini unataka kuongea sana na wewe ulishaongea kutoka zamani mpaka saa hii?
Haya, uliza swali. Haya, uliza. Manake kuna kitu umeficha hapo lakini hakuna shida.
Hiyo nimekuambia uchunguze vilabuni.
Siwezi chunguza ulabuni wakati ni haya, maliza haya.
Mahali pombe inapatikana. Sio hapa, hakuna pombe hapa. Hata isingekuwa hapa tungefanya for example.
Haya, uliza.
Haya. Mimi kuna mahali naona unapotosha Wakristo, na hapo ni kuhusu sadaka. Kuna tofauti ya sadaka na msaada. Kweli uongo?
Msaada ni tofauti na msaada, hiyo ni tofauti sana.
Kuna tofauti ya sadaka na msaada. Okay. Wakati msaada ni gani na sadaka ni gani?
Msaada labda mimi naweza toa milioni 1 nikapea ndugu yangu anisaidie. Sadaka ni
Umpe maskini, si ndio? Huo ni msaada.
hakuna mahali imesema msaada umpe maskini, hiyo ni urongo na ni kitu.
Maskini anapewa msaada, sio sadaka.
Mpe huyu.
Sadaka inatolewa kanisani.
Mpe huyu.
Soma Malaki, hata Malaki yote.
Malaki ngapi? Sasa hiyo unaona.
Yote aje.
Tunasoma Malaki yote tujue.
Malaki ni peji karibu sijui ngapi.
Mbona mna select ile part na wafavor?
Sasa
Tusome Malaki yote, hapo ndio mambo ya sadaka hivi.
mpe huyu, mpe huyu.
Malaki 3:10.
Ngoja. Malaki ukisoma kuanzia 1 mpaka mwisho hakuna mahali imesema utoe sadaka, si unaona? Na kitu kingine, huyu kaka nimemuelewa, ni Mkikuyu kama mimi, lakini kuna kitu anadanganya. Sisi ni watu tulienda shule, tumesoma biology, tunajua alcohol maana yake nini. Kitu yoyote iko na ulevi ndio inaitwa alcohol. Alcohol inaweza kuwa geji yake iko juu ama chini. Inaweza kuwa wewe ukikunywa ambayo iko na pointi ziko juu ndio unalewa, lakini ukinywa ikiwa na pointi ziko chini unapata steam. Ile steam ni ulevi, inakanganya akili yako. Lakini wewe unatuambia ati unaweza kunywa pombe na usilewe, lazima utakuwa mlevi, utakuwa na steam. Pili, anasema sadaka inatolewa kwa kanisa. Andiko moja ikipatikana sadaka itolewe kwa kanisa.
Tunatoa kazi, tunatoa kazi.
Sisimami hapa na tunafunga huu mkutano na tunaenda. Malaki 3:10 ndiye anataka. Maanake Malaki ni ndefu sana na ina visa vingi.
Hata utabiri wa Muhammad huko ndani.
Mwashie hiyo. Malaki 3:10 chapa chocha baba.
Endelea kualia, endelea.
3:10 Malaki.
Ena meru re.
3:10 Malaki ndio tuangalie, kwa sababu hii mimi najua inauma watu wengi. Labda yeye amefungua kanisa yake.
3:10.
Alafu usikie hii ndio inatumikanga sana. 3:10 Malaki, lakini hebu usikize kwa makini usikie. Agĩkũyũ nĩ marĩ na ikũmbĩ maigaga macemanĩrio-inĩ ma njĩra.
Makenzo.
O mũndũ agetha indo ciake akaruta agatwara harĩa nĩguo athĩni arĩa matarĩmĩte agoka akoya agathiĩ akarugĩra ciana. Koguo mũndũ mũthĩni nĩ wagĩrĩire kuoya sadaka. Msaada unaweza patia hata tajiri msaada. Anaweza kuwa mtu anasimama kiti ya president ni tajiri, lakini umpelekee bilioni 1, hiyo ni msaada, umemsaidia ili apate ile kiti. Msaada sio ya maskini, sadaka ndiyo ya maskini. Lakini huwa anataka kudivert. Soma 3:10.
Mwalimu, tuanzie 8 au?
Yote yote.
Inaanzia je, Mwanadamu atamwibia Mungu?
Sikiza, mwanadamu atamuibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Asante.
Mmeniibia zaka za dhabihu.
Sikiza, Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Aha.
Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Aha. Aha. Aha.
Leteni zaka kamili ghalani,
Sikiza, leteni zaka kamili ghalani. Ghalani is a store, kwa store. Aha.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, sio mchungaji akule, no. Hii chakula kikiletwa, ndiyo sababu maskini achukue.
Hakuna pesa. Hakuna pesa hapa.
Hakuna pesa, hii ni chakula, hii inazungumzia.
Na mkijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Basi, na ndio unaona Wakikuyu walikuwa na hiyo kitu wanaweka, watu wanaleta chakula, maskini wanachukua, sio tajiri. Tajiri atakujaje kuchukua mali ya maskini? Sadaka ni ya maskini, 9:60 Qur'an.
9:60.
Huwezi patia sadaka tajiri. Yaani huwa anatetea ati nyinyi niwaambie leteni 100 100, alafu tusimamishe tajiri ako na Range Rover, tumwambie shika hii nenda ukaweke mafuta. Tutakuwa na kichwa mzuri sisi. Siende anafaa simame atupatie sadaka.
Sadaka. Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa, mafakiri na masikini.
Ehe. Mafakiri na masikini, hii ni haki ya maskini. Sijui anatetea nini. Sadaka inapewa maskini, mtu hajiwezi. Ukija ukipatia maskini 10,000 ataenda alipe nyumba na anunue unga kwake. Lakini ukipatia tajiri anaishi Karen 10,000, atafanyia nini 10,000 wewe? Hata akili yako itakuwa inafanya kazi.
Atampatia mchungaji huyu.
Huyu anataka kuchukua apatie mchungaji, ndio mpatie huyu mwingine alete swali. Mpe huyu. Maana time naye inakimbia.
Mbona ukakataa tusome Malaki yote ukachagua mstari tu?
Yote si tutasoma mpaka kesho, my friend.
Si kubwa, ni peji 1.5 ama 2. Malaki ni ndogo.
Injili, hebu mpe huyu.
Tusome.
Akikubali tunasoma. Wewe unakubali tusome Malaki yote na pointi yake hakuna. Ah, ukisema tukubali tunamsomea yote, inasomwa mpaka tuadhiniwe, si tunaenda tu msikitini.
Hamwezi soma.
Ah, itasomwa, si ndio hiyo hapo?
Okay.
Itasomwa yote lakini haina point because huyu ni kama hakusoma Biblia. Biblia ina content. Hapa inazungumzia hii, ukianza Malaki 1 inazungumzia hii, inaenda ikinini.
Okay. Mahali
Sadaka imeguzia tu 3:10.
3:10 imezungumzia nini?
Hiyo ndio imezungumzia tu mambo ya chakula.
Sadaka. Si ati chakula. Imeandikwa hapo chakula, usidanganye watu.
Imeandika nini?
Imeandikwa zaka, leteni zaka kamili ghalani. Uongo ama ukweli?
Rudia. Siko hapo, kwani iko Meru?
Mnakuwaga wapi jamani?
Siko hapa kwani iko Meru?
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Iwe pesa ama chakula.
Imesema leteni zaka kamili iwe chakula mingi katika nyumba yangu. Si ni kweli?
Sio pesa.
Kwanza sikiza kwanza, lazima tuende. Unajua wewe unakataa mambo ya sadaka, si ni kweli?
Sikatai.
Wewe umesema hapa, tunataka tuchunguze. Umesema ya kwamba sadaka haifai kutolewa. Ila kwa maskini.
Sasa unaona una diverse.
Sikiza kwanza, ila kwa maskini peke yake.
Nimesema sadaka itolewe, lakini ni haki ya masikini, sio haki ya mchungaji.
Hivyo ndivyo haki ya mchungaji.
Sadaka ni haki ya maskini na lazima utoe sadaka kama una uwezo, lakini ukitoa sadaka unampatia yule yako chini yako. Kama hawezi nunua kiatu, mnunulie. Hiyo ndio sadaka nzuri, sio upelekee matajiri.
Hiyo ni sadaka nzuri. Hiyo ni kulingana na wewe.
Asio mimi, vitabu 9:60 Qur'an.
Soma.
Huu vipi?
Wewe unataka sadaka tupelekee watu wana magari zao za milioni 20, uende umpatie sadaka ya 1,000, akili yako itakuwa inafanya kazi? Huyo ako na gari ndio anafaa kupatia wewe maskini, ujenge kanyumba kama bati. Mtu ambaye ana nyumba ya ghorofa, hebu angalia kama hapa tuko.
9:60.
Ukiangalia kule kuna manyumba mazuri mazuri. Wale wanafaa wapewe, wapatie wale wako na nyumba ya mabati. Ili ule wa mabati naye ainuke, sio ule wa mabati apelekee ule. Ule hata ukimpelekea 5,000 haoni kitu. Hii ni tu sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa, mafakiri, masikini.
Aha. Na nani? Basi sio mimi, ni vitabu
Sio vitabu. Sikiza. Salim, umesoma Qur'an.
kabisa.
Si ni kweli? Imesema sadaka ipewa kina nani?
Mafakiri na maskini.
Na maskini. Kuna andiko kama hilo katika kitabu cha Biblia?
Asante. 18:18 Yesu anasemaje?
Aha.
Okay.
Yesu anasemaje?
Huyu jamaa vipi?
Huyu ako sawa.
Mbona ako sawa tu?
Yaani watu wanakataa, yani sadaka wataki maskini wapate haki yao. Wanataka tu tupelekee matajiri.
Yaani mpelekea tu mchungaji.
Inashangaa. Yaani unapelekea tajiri ako na Prado, gari ya milioni 7, unampelekea 500, unasema ati ni sadaka, baadaye uletee maskini kijiji anunue unga.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Kwanza ujue wewe ni mtu mkubwa, maanake tajiri.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Asante.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Asante.
Tajiri akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja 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 bado.
Yesu akamwambia kitu moja tu ndio imekupungukia ndio uingie paradise. Kitu gani?
Viuze ulivyo navyo vyote,
Kwa sababu wewe ni tajiri, uza mali ulionayo yote
ukagawanyie masikini, masikini,
ukapatia nani? Sio ukatoe sadaka kanisani, upatie nani?
masikini, masikini,
Upatie nani? Na Qur'ani imesema ipatiwe nani?
masikini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Sasa mpe atuambie. Sasa Yesu anasema ukipea maskini unakuwa na hazina mbinguni. So sadaka ni haki ya maskini, sio haki ya tajiri na mchungaji.
Wewe. Salim, wacha kudanganya.
Haya.
Mahali umesoma kila mtu amesikia ya kwamba Yesu anazungumza na mtu mmoja alikuwa anamuuliza swali. Habari ya kwenda nini? Habari ya kupata uzima wa milele.
Aha.
Hapa hakuna mambo amemwambia kwamba tajiri atoe sadaka kwa masikini. Hapo ni tajiri anaambiwa aende kauze nini?
Haya.
Mali yake.
Tufanye short.
Sasa tufanye namna hii. Wacha tukuje.
Wacha tufanye story short. Tupatie mahali inasema sadaka patia mchungaji.
Wacha nikupee maandiko. Wacha nikupee maandiko. Wacha nikupee maandiko.
Hiyo tupe.
Unajua wewe umeruka, lakini hakuna kwenye Biblia mahali inasema ya kwamba sadaka ama tajiri akatoa sadaka kwa masikini. Hamna.
Tumetoa andiko.
Andiko inasema ya kwamba kila mtu amesikiza.
Sawa. Sawa, najua you can argue with that.
Nimeargue. Wacha tusome.
Lakini tunataka utupatie andiko inayosema sadaka tupatie mchungaji.
Wacha tusome maandiko hapa.
Hiyo tu, na tusiwe na mambo mengi.
Twende polepole.
Alafu tufunge mkutano.
Na nakupea maandiko sasa hivi.
Tusiende polepole. Sisi tumetoa zetu tukasema apewe maskini. Wewe unasema katika Ukristo maskini hafai kula sadaka, ni haramu.
Wacha tusome. Wewe usiniweke.
Sasa tupatie mahali ambapo inasema sadaka inafaa kupewa matajiri.
Salimu, wewe unaongea sana lakini wewe hutaki kunisikiliza.
Nakusikiza.
Wewe nisikize. Kitu ambacho unasema ni ya uongo. Lakini wacha tusome katika kitabu cha Ezekieli 44:30. Tusikie kwamba inasema nini.
Chacha baba.
Kitabu cha Ezekieli 44 30 na ngapi?
Chacha baba. Mimi najua mwenye anapiga makofi labda ana kanisa kake na anaona sadaka inakwisha. Na hii ndio msingi. Unajua some, unajua watu wanafungua kanisa kidogo, anaitisha sadaka, anafungua kubwa, anaitisha, anakuwa sasa ni nabii mkubwa. Hii ni kuibia watu mali yao. Sadaka ni mali ya maskini. Ikisema tu patie mchungaji usimame.
Inasema hivi, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Makuhani hawatakula nyamafu au ulioraruliwa ikiwa na ya ndege au ya mnyama.
Sasa Biblia imesomwa, inasema ya kwamba kitabu cha Ezekieli inasema ya kwamba kitu cha kwanza cha malimbuko yenu yatakuwa ya kina nani?
Rudi makuhani wapewe unga na imetajwa ni naam.
Makuhani. Makuhani, si ndio? So sikiza kwanza. Wakati huu, unajua wakati huu katika nyumba kwangu siwezi kuwa na ng'ombe saa hizi hapa Nairobi sijafuga. Unasikiza? So unaweza ukatoa sehemu hata ya fedha ambayo inalingana na ile ng'ombe ukapatia kuhani wako. Na Biblia inasema.
Wewe rudia hiyo andiko, rudia hiyo andiko. Adhana imeadhiniwa. Hapa ndio watu wanaibiwa sadaka na msikubali. Hii ni wizi. Huyu anaambiwa wale kuhani umpatie unga asilale njaa kama ana njaa. Sio mtu ambaye anatembea na Range Rover, huyo hana njaa. Mtu anaishi Karen hana njaa. Hii ni wizi ya kuibia maskini. Sadaka patieni maskini. Lakini kama umejenga kakanisa kako, mimi najua modo itone jo no akete kako. Huyu rafiki yangu.
Unajua ni msafiri.
Inasema
Amejenga kake, anasema namharibia kwa sababu kasadaka ndio kanawarisha. Sasa nikisema kasitolewe, Wakristo akikataa kutoa ile sadaka itakuwa shida. Sawa, tawaambia wakupe. Wakristo mpatieni huyu sadaka. Haya, sawa. Lakini sadaka haufai kutolea, ni ya maskini. Huyu anakasirika sana. Haya, ngoja kidogo, kwa sababu ya muda naona kidogo amekasirika, lakini tunaomba radhi. Kama kuna mchungaji asikasirike, basi aendelee kula sadaka, lakini sadaka mali ya maskini. Kama huyu ndugu yetu amekasirika sana, asema lazima tupelekee matajiri sadaka, na mimi hiyo napinga. Tajiri hafai kupewa sadaka. Sadaka ni za maskini, na vitabu vyote inasema sadaka ya maskini. Haya, kesho tutakuja mapema sana, lakini namuona hata mchungaji amefika. Huyu ni mchungaji, nilikuwa najua kumbe wamo.
Wako wengi.
Sio mchungaji? Oh, asante. Lakini huyo amekasirika sana, lakini ndio hivyo. Haya.
Nikuulize swali moja.